Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema ushindi wa tunzo ya dhahabu iliyopewa sheria ya mtoto ya Zanzibar ni kielelezo cha matokeo ya kazi nzuri iliyofanywa na wengi kwa maslahi mapana ya watu wa Zanzibar na taifa. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa tunzo hiyo na Waziri wa Uwezeshaji, Ustawi wa Jamii, Vijana, Wanawake na Watoto, Bibi Zainab Omar Mohamed ofisini kwake Ikulu, Dr. Shein alieleza kuwa tunzo hiyo ni fahari kubwa kwa wananchi wa Zanzibar na inadhihirisha azma ya serikali kuhakikisha ulinzi na ustawi wa watoto nchini unakuwa wa kiwango kinachokubalika kitaifa na kimataifa. Zanzibar ilitunukiwa tunzo hiyo ya Gold Future Policy Award kwa mwaka 2015 na kukabidhiwa mjini Geneva, Uswizi tarehe 20 Oktoba 2015 baada ya sheria ya watoto ya mwaka 2011 kushinda sheria za nchi nyingine zaidi ya 20 kwa kukidhi vigezo vinavyoshindaniwa. Dr. Shein amesema tunzo hiyo ni mwanzo wa kazi kubwa ya kuitekeleza sheria kikamilifu na kuendelea kuonesha kwa vitendo katika kuwahakikishia watoto na maisha bora yenye kuwawezesha kukua katika mazingira mazuri na salama. Dr. Shein alibainisha kuwa kutokana na sifa iliyopata sheria hiyo, mapema mwezi ujao balozi wa Tanzania katika shirikisho la Ujerumani, Balozi Philip Mamo, atawasilisha mada kuhusu sheria hiyo katika kongamano litakalofanyika mji wa Hamburg nchini Ujerumani. Akitoa maelezo ya tunzo hiyo, katibu mkuu wa wizara hiyo Bibi Asha Ali Abdallah alieleza kuwa hiyo ilitolewa na taasisi ya kimataifa ya World Future Council inayojishughulisha na kushajiisha uandaaji wa utekelezaji wa sera zinazolenga katika kuimarisha ustawi, haki na hali za maisha kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Alifafanua kuwa mwaka 2015 tunzo ilielekezwa katika sera ya sheria zenye kulenga ustawi wa watoto na kwamba jumla ya sera na sheria za nchi 20 zilishindaniwa. Katibu mkuu aliongeza kuwa kampeni kubwa iliyoanzishwa na Mheshimiwa Rais kupiga vita unyanyasaji na udhalilishaji wa watoto imesaidia sana Zanzibar kupata tunzo hiyo. Mbali na kukabidhiwa tunzo hiyo, Dr. Shein pia alikabidhiwa nakala za sheria ya watoto ya mwaka 2011 na mkakati wa miaka 5 ya mapitio ya marekebisho ya sheria za watoto. Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.